Basi, haleluya. Kwa hivyo tutasoma tu neno kwa ufupi and then we shall blessed. Nataka kuzungumzia kuhusu, je, wewe vile unakujanga kanisani, Mungu anatakanga nini kwako? Mungu huwa anataka nini kwetu ama kwako? Ama ujiulize swali, je, Mungu huwa unataka nini kwangu? Unatakanga nifanye nini? Unatakanga nitembee aje? Na leo basi, bila kujibu na mawazo yetu, leo ni Biblia inaenda kutujibu. Naomba tukafungue Mika 6. Mika 6 mstari ni wa 8. Mungu anatakanga nini kwetu? Basi nitasoma huo mstari, Mika 6, Mika chapter 6 verse 8. Verse 8. Wacha nianzie verse 7. Je, Bwana atapendezwa na mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu. Verse 8. E mwanadamu, yeye amekuonesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Hiyo ndio ujumbe wa leo. Bwana anataka nini kwako? Haya, sikia sasa. Ila kutenda haki na kutenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu. Kwa hivyo sisi ambao tulio mahali hapa katika ibada hii, Mungu anatakanga nini kwetu? Mungu anatakanga tu mambo matatu kwetu. Mungu anatakanga tu mambo matatu, na tumesoma ya kwamba verse 8 ya kwamba Bwana Mungu anataka nini kwako ila kutenda haki. Kitu cha kwanza ni haki. Haki, righteous. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na kutenda haki kwa Ibrania, Kiibrania inaitwa sedeki. So kutenda haki ni kukuwa mtu mwadilifu na unapatana kabisa na mapenzi au sheria. Vile tunaona hata Kenya saa ingine madaktari huwa wanataka tunaona wanabeba matawi, oh, haki yetu, haki yetu. Gen Z yao, haki yetu, haki yetu, kila mahali haki yetu, haki yetu, kwa sababu wanataka haki. Lakini sasa hapa Mungu kwa mwanadamu anataka tu mambo matatu, na kitu cha kwanza ni haki. Haki. Haki ni nini mbele za Mungu? Haki ni mtu ambaye anaelewana na watu. Mtu mwenye haki si mtakatifu. Unajua kuna different ya utakatifu. Mtakatifu ni mtu ambaye anakaa kwa Mungu na ako na Roho Mtakatifu mwingi, maana anaombanga sana, hataki yule roho aondoke ndani yake. Mtu kama huyo ni mtakatifu, maana anachunga Roho Mtakatifu asiondoke. That's why unaonanga somebody if unamuona hivi kama ni nabii anakwambia, please James, don't go this way, go this way. Huku mahali unaenda barabara ni mbaya, enda hivi. Mtu kama huyo ni mtu mtakatifu. Ni kwa nini? Anachunga yule roho aliye ndani yake mwenye Mungu amemwagia, anatumia kujenga kanisa, kujenga wengine. Mtu kama huyo ni mtakatifu. Lakini a righteous person, mtu mwenye haki, Mtu mwenye haki ni mtu unaelewana na kila mtu hapa duniani, si mbinguni, hapa duniani. Unaelewana na washirika wenzako, unaelewana na watu wa huko nje, unaelewana mpaka na mchawi, unaenda kwake, mnaongeanga naye, lakini unamwambianga wewe ulipotea, lakini Yesu Kristo anakupenda, Yesu Kristo anakuhitaji. Mganga unamwambia, he, unabandika vitu zako pale, lakini si ubandike Yesu, Bandika Yesu, maana Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Ndio maana mvua inakinyesha, inanyeshanga kwako na kwangu, kwa maana mimi ninaabudu Yesu, wewe unaabudu mganga. Lakini sasa si nguvu zako, Yesu bado anakuhitaji. So unakuta unaelewana mpaka wanajua ya kwamba this man, this woman is born again. Unaelewana na mlevi. Mlevi unampelekea habari njema. Ndugu, si kupenda kwako, Mungu anakuhitaji, bali tu ukifanya uamuzi anaweza kuondolea hii ulevi. Hata mimi nilikuwa hivyo, kwa hivyo ndio maana nimekuletea habari njema ili ufanyike mwenye haki kama mimi. So unaelewana na kila mtu, na si ati unaelewana na waganga ati hata wewe uende kwa waganga. Hapana, unawapelekea habari njema, ni kwa sababu unawahitaji hizo nafsi ziondoke huko, zifunguliwe, ziondoke kwa waganga, maana huyo ni mwanadamu na ni Mungu alimuumba. Ni roho tu imeingia ya kiuchawi ama ya kiganga ama ya ulevi, ndio imeingia tu kwa huyo mwanadamu, but Mungu anamtambua, eh? That's why the Bible say in 2 Peter chapter 3 verse 9 ya kwamba anavumilia, anawavumilia mpaka ile wakati wata take action, waseme Kristo nimekupokea. Imagine Kristo anakuwa na mvumilivu na mganga. Kristo anavumilia mchawi. Kristo anavumilia huyu kahaba. Kristo anavumilia huyu mama ama huyu mzee mpaka ile wakati atafanya choice ya kusema now I am tired kukuwa na wazee watatu, I am tired kutenda dhambi, kuenda kwa waganga, I am tired kuabudu sanamu. Sasa nimekuja ili niweze kuabudu Kristo peke yake. Nimekuja kwako Kristo ili uwe mwokozi wa moyo wangu. Imagine Mungu anawavumilia, na akiwavumilia hivyo basi ni kumaanisha sasa sisi ambao sisi ni wenye haki, ambao sasa tumefuata haki ya Kristo, eh? Haki ya Kristo, tuende tukafungue hao wakafanyike wenye haki. Ndio ile siku tutasimama mbele za Kristo hivi atuhukumu kwa haki, maana hata hukumu mtu kwa utakatifu, hapana, atahukumu kwa haki. Yesu alisema hivi katika John chapter 5 verse 30, wale ambao wanatenda mapenzi yangu, basi hukumu yangu nitakapohukumu, nitahukumu kwa haki. Kwa hivyo kitu cha kwanza chenye Mungu anahitaji kwa mwanadamu ni kukaa na haki. Unatembea, unaelewa, eh? Tukikuja tunauliza mama nani ako wapi? Oh, yule mama aliokoka, nyumba yake ndio hii. Ni kwa sababu kwa majirani yako umekaa mzuri na majirani yako wanajua mama fulani ameokoka, wanajua mzee fulani ameokoka. Lakini tukikuja tuulize na tuambiwe ya kwamba yule mzee ameokoka kweli, ujue hapo wewe si mwenye haki. Ni kwa sababu gani? Ile environment ambayo umekaa umeichafua, ni kwa sababu anakutambua kivingine. So Mungu anataka sisi tufanyike wenye haki, na kukuwa mwenye haki, basi kitu cha kwanza ni kufanya nini? Unapatana kabisa na mapenzi au na sheria za Mungu. Unapatana na mapenzi ya Mungu, unaenenda na mapenzi ya Mungu na unashika sheria za Mungu, ama unashika neno la Kristo. Usiliondoe, unaliweka neno ndani ya moyo.
Unashika neno linasema nisitende dhambi. Neno linasema nisikae kwa vikao ambavyo ni vya magombano. Watu wasio wanagombana, alafu wewe uko pale, hey, Arsenal, oh, wewe sijui ni ya Manchester, na wewe unaenda hapo, hey, iligonga iligonga. Wewe si wa Arsenal, wewe si wa Manchester, wewe ni wa Kristo. Kwa hivyo ukiona unakaa kwa hizo vikao, basi wewe si mwenye haki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umechafua environment yako. Kitu cha kwanza ni kutenda mapenzi ya Mungu na kushika sheria zake. Kushika sheria zake ni kuweka neno la Mungu ndani ya maisha yako ama ndani ya moyo wako. Vile huyu mwandishi wa Zaburi alisema in Psalms 119 verse 11, nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo ukiwa na neno la Mungu katika moyo wako na unatembeanga na neno la Mungu, basi huwezi tenda dhambi. Unajua tu kutukana, neno linaniambia kutukana ni dhambi, kuchukia wengine ni dhambi. Neno linaniambia nipende wote. Upendo wa Mungu. Kwa hivyo lazima tushike upendo, neno upendo. Ni kwa nini? Mungu mwenyewe ni neno, Yesu mwenyewe ni neno, na lazima tushike neno. Namba 2, useme ukweli. Ukiwa mwenye haki unasema ukweli kila wakati. Unasema ukweli kila wakati, vile the Bible says. Hiyo mtaenda kujisomea John chapter 9 verse 24. Wacha nisome hivi. Useme ukweli kila wakati. John chapter 9 verse 24. Neno linasema hivi: basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Sasa huyu ni kipofu. Huyu kipofu Yesu alimponya. Lakini anaenda akihubiri kwa barabara, nimepona, ninaona, ninaona. Sasa Mafarisayo wanamuuliza, wewe si ulizaliwa kipofu? Mpaka wakaita mama yake, usimuulizaa huyu mtu akiwa kipofu, lakini yeye anaimba, mimi nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Huyu mtu alisema ukweli, mimi nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Ni kwa sababu gani? Alikutana na Yesu akamponya. Hata hataji Yesu. Anasema mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. So wakati aliona Yesu katika hekalu, ndiye alisema ni Yesu Kristo, Yesu ndiye aliniponya. So unasimama na ukweli. Ukikuwa mwenye haki unakuwa mtu wa kusema ukweli. Ni kwa sababu ndani yako kuna ukweli, ndani yako kuna ukweli ambao neno linasema in John chapter 8 verse I think it verse 32, you shall know the truth and the truth shall set you free. Kwa hivyo umekuwa free, umefunguliwa, sasa unaongea ukweli. Ni kwa sababu gani? Kitambo hatukuwa tunaongea ukweli. Hata mimi ninayohubiri hapa nilikuwa mtu wa uongo, nilikuwa mtu mchafu, nilikuwa mtu wa dhambi, lakini nilipokutana na Kristo siku moja, nilikutana na Kristo nikiwa katika njia, njia moja pale. Hiyo ni testimony ya siku nyingine. Nilikutana na Yesu Kristo kwa njia siku moja, akaniambia my son, safari ni mrefu, Ni wacha nikupe tu hiki chakula uendelee. Hapo ndio nilijua hakika mimi ni mwenye dhambi, kumbe Mungu ananipenda. Na hapo ndio nilijua ya kwamba kuna Yesu Kristo. And from that day nilianza kutembea nikiwa na nguvu, nikisema hakika ni mimi ni mwenye dhambi, lakini kuna Mungu ambaye ananipenda. Mpaka akanitumia kitabu, akaniandikia kwa mawingu, Mawingu ilikuwa bluu, lakini kwa hiyo mawingu, wingu la bluu, nikaona ameandika Isaiah 40 verse 27 to 41, from Isaiah 40 27 to 31. That was my word. Hiyo ndio lilikuwa neno langu. Nikajua, oh my God. Hapo ndio nilienda nikitoka katika hiyo safari. Nilikuwa natembea barabarani. Nilienda direct kuokoka kwa pastor, nikamwambia today I need to be born again. Ni kwa sababu nilikuwa mwenye dhambi na sasa nimekutana na mtu ambaye kumbe ninamtendeanga dhambi, kumbe ananipenda, lakini namuudhingi, lakini mimi nataka kuokoka. Nikaenda kwa pastor, nikaokoka na nikampokea. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilikutana na ukweli. Ukweli gani? Yesu Kristo aliniset free from that day, na nikafanya uamuzi. Kukuwa mwenye haki unafanya uamuzi. Ndio ufanyike uhaki katika Kristo, unafanya uamuzi. Haufanyi uamuzi na familia, haufanyi uamuzi na ndugu yako, haufanyi uamuzi na mzee wako, unafanya uamuzi peke yako. Ni kwa sababu kila mtu atasimama peke yake mbele ya kiti cha haki ukihukumiwa kwa haki. And that from that day mimi nilianza kutangaza habari za Kristo, hata kukue nini, hata kukue nini. I started preaching Jesus Christ of Nazareth, ambaye alinikomboa that day. So ndio nifanyike mwenye haki. Kitu cha tatu, hiyo ni kusema ukweli wakati wowote, ukweli wakati wote. Alafu kitu cha pili, usidhulumu, usiwadhuru au kuwaonea watu wengine. Usiwadhuru watu wengine. Hiyo neno liko katika, I think, tasoma Romans 13 verse 10. Usiwadhuru watu wengine. Usiwadhuru watu wengine ndio ufanyike mwenye haki. Usiwadhuru watu wengine. Romans 13 verse 10. Usiwadhuru watu wengine. Verse 10 nasema hivi: pendo halifanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Pendo, yani upendo. Vile Mungu alitupenda akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya ulimwengu. Sasa ndio ufanyike mwenye haki, lazima upende jirani yako, upende Mungu na nguvu zako zote, then penda kila mtu. Na unaona hizo sheria mbili ambazo Yesu alisema, penda Mungu na mawazo yako yote na akili zako zote, then penda jirani yako, zimekamata that commandment, 10 commandment ambazo zilipatiwa Musa. Maana hizo sheria ambazo zilipatiwa Musa, ukipenda jirani yako hautaiba, hautaibia jirani yako. Ukipenda jirani yako hautamchukia. Kwa hivyo ukipenda Mungu hautaabudu miungu mingine, eh? So upende Mungu na nguvu zako zote. Ukitaka kukuwa mwenye haki, kwanza pendo lisiondoke ndani yako. Kuwa na upendo mwingi. Ukiona mtu ako na njaa, unaona tu wewe muona tu mtu kabisa ako na njaa, sacrifice, mwambie brother, unakuja tuende hivi, Mpeleke kwa hoteli ya maana, usimpeleke hii ya chapati, sijui chafua chapati na supu ya managu. Hapana, mpeleke kwa hoteli ya maana, mwambie keti hapo, itisha kenye unataka. Ni kwa sababu ni gani? Uko na upendo, umejihisia huyo mtu, upendo ambao umehisia huyo mtu, umejihisi ndani ya moyo wako pia upendo kama huyo. So hiyo upendo ni ya kupenda chokora, ya kupenda majambazi, ya kupenda, yani ya kupenda kila mtu. Ukiwapenda majambazi, unawaambia mimi nimeokoka. Ujambazi ambao uko nao hauwezi kupeleka mahali, lakini nimekuletea upendo wa Kristo. Yesu anakupenda ukiwa na hiyo bunduki. Na mimi ni mai rafiki yangu tulikuwa na yeye, Nimemwambia rusha bunduki, nikamwambia ukipeleka hiyo bunduki kwa serikali utakamatwa tu, wewe enda rusha huko. Maana ukisema tu unaenda unapeleka utakwabiliwa. Enda rusha mtoni huko, na Yesu anakupenda. Hivyo ndio mimi ninatembeanga huko Ruiru, hata huko mahali nilikuwa naishi huko Eastland. Nilikuwa naenda kwa watu wabaya wabaya, maana I was one of them. Ninajua tactics zao. Mimi tunaweza tembea na wewe nikwambie tunataka kuibiwa. Kaa tayari tunataka kuibiwa. Lakini kabla tuibiwe nitaita mmoja wao niwaambie, hiyo lugha mmeongea hapa, tafadhali tuketini chini. Maana ukipita kwa waizi kuna lugha wanaongeanga. Sasa nitakwambia tu, my brother, my sister, tunataka kuibiwa hapa. Chunga. So mimi ile kitu maana I have that experience. Nitaita mmoja wao niwaambie, hey, we sisi wale. Nitaita mmoja wao, ile kitu nitamwambia kwanza ni testimony. Testimony. Namwambia hapa mahali huko it is shadow. Mimi nimepitiwa mpaka namwambia this meno, hizi meno hazikung'anguka tu chini nga. Ndio isifike zitoke, nilikuwa the bad boy. Kwa hivyo hiyo lugha mmeongea hapa it is shadow. So mimi Yesu alinikomboa. Mimi hata kama ni karateka ama kickboxer, by the way, si mnataka kupanga kutunyang'anya. Niko na my sister hapa, tulikuwa tunahubiri neno la Mungu. Wacha akae hapo. Si mko wanne? By the way, mkinigonga, mimi sitakuwa na Yesu. Lakini sasa kabla sijaokoka nilikuwanga kickboxer. Ama tufanye practical. Kama mnataka kufanya practical, kujeni, nikujeni. Acheni my sister pale, kujeni. Mjipange. Hivyo ndio nilifanya siku nyingine. Tulikuwa na sisi tunahubiri one on one. Nikamwambia jipangeni. Na wenyewe waizi wamekula madawa, tulipita mahali territory mbaya. Wamevuta bangi. Anasema hai, hai, hai nini, hai nini tunyang'anya. Nikamwambia hapa na wagonga, nikiwagonga ninawahubiria. Nagonga, nagonga, maana Paulo alisema tusigonge ngumi zetu misi. Mimi nikawaambia I am born again and I am quoting Christ Jesus. Ile maandiko aliingia kwa hekalu, na nyaunyo akakuta biashara iko kwa hekalu, akanyorosha watu. Sasa wewe ni hekalu la Mungu ambalo roho ya ujambazi iko, mnataka kunyang'anya simu zetu. Mimi nimekuja na kickboxer, mkinigonga wawili, maana my teacher aliniambia naweza gonga watu 6 na nyinyi wanne, mimi nawagonga. Hey. Ama mkae chini tuwahubirie. Wewe unaona aje? Sijui unaona aje? Oh, pasi pasi pasi. Kaambia hakuna cha pasi. I am ready. My sister, sit down. I want to gonga these people. Na kuambia hakuna, eh? Walishuka chini wakakaa chini. Wakakaa chini. Na iko siku niligonga one. Mwenye alikuwa amevuta madawa sana. Imeenda excess. Akasema hii simu naenda nayo. Huyo ndio nilimgonga wakiona. From that day tukienda one on one, tulikuwa naenda hapo hapo. Respect. Respect yenye ilikuwa mahali pale nao vijana majambazi. Yaani tukienda pasijo unakuta wanazima bangi, tuhubirieni njoo tu. Tunawahubiria, tunawaambia sisi hatukomboangi, Yesu ndio anakomboa. Hata sisi, mimi nilikuwa hii. Sasa wanapenda that testimony. Sasa walikuwa wananiambia, pastor, tuambie testimony. Tuambie testimony. Mimi sikuwa naenda nahubiri testimony tu. Do you know from hata kama wamebaki kidogo, three majambazi walibadilika, si walitoka kwa hiyo kikundi. Walitoka na wakaweza kubadilika. Wakabadilika. One of them ni preacher, eh? Ni hata nimemrekodi hapa kwa YouTube yangu. Ni preacher, mwinjilisti. Mwinjilisti moto moto. Huyo Ametumwa sasa kwa hao sasa. Eh? Huyo ako tu kama mimi, anawaendea, maana alikuwa rafiki yao, anawaambia mimi ni Yesu alinikomboa, Yesu alinikomboa. Madredi, nilikuwa na madredi, si nilinyoa, ni Yesu. Sasa yeye ndiye anawaendea. That man amebadilishwa na Kristo. Why? Because kufanyika mtu mwenye haki ni kwa sababu alifanya uamuzi ya kufanyika mtu mwenye haki. So neno linasema tusiwatendee wengine, usiwadhuru au kuwatendea wengine mabaya. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza ambalo tumesoma katika Mika chapter 6 verse 8. Haya, turudi.